Jamani, pesa ina raha yake jamani, pesa unaheshimika, pesa mtu anakusujudia, pesa mtu anakuogopa. Sijui umenielewa? Mtu hata kama akakufanyia kosa, mtu akija juu, mtu unajua wewe ana hela yule. Mimi namwachia Mungu. Sijui umenielewa? Ndo unamaliza hapo, ushaonewa. Unabakia tu mimi namwachia Mungu. Kwa jamani, umaskini yani haunaga faida kwenye maisha. Yaani watu ndio maana wanatafuta hela kwa hali na mali na kwa njia yoyote. Na ukitafuta kwa njia ya nguvu ya kiza, mimi naonaga yote sawa tu, hamna ubaya. Maana ukisubiria mpaka Mungu akushushie rehema zake sio leo. Mtu ambaye unamuona tajiri tu mheshimu wewe. Yaani usimuone mtu tu tajiri hivi, mheshimu.
Umepitia mengi.
Mpigie saluti, mtu amepitia mengi. Wewe kaka, wewe unalala. Kuna watu wanalala, kuna watu wanafanya dhambi. Wewe mtu kashajifia huko, ndugu zake wamezika, mtu anaenda kutishwa na mzigo mwingine juu wa vichwa vinafukiwa. Kaka acha, iache hii dunia, iache bro. Oh, mtu utasema hivi kuna Mungu. Mtu ana yani muda huo mtu kashachanganyikiwa haelewi.
Naitwa Kutu Mkenya au Mkenya Makope. Nenda pale YouTube, andika Maks Media. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Kazi zipo mingi tu, mambo moto moto. Tukutane Maks Media.
Bwana, mambo vipi mwanafamilia wa Maks Media? Kama kawaida tunakusogezea mikasa na matukio ambayo yanatokea kwenye jamii, na siku ya leo tupo na mama yetu ambaye ana mkasa mzito, ameamua kushare na watazamaji ambao mnamtizama. Lengo ni kujifunza na kufahamu kile ambacho kinatokea kwenye jamii ambayo inatuzunguka. Lakini pia nikukumbushe, kama ni mara yako ya kwanza kutembelea chaneli yetu ya Maks Media, tafadhali gusa neno subscribe kisha alama ya kengele. Ukifanya hivyo utakuwa umetisha sana, lakini pia utakuwa unajihakikishia kupata mikasa na matukio yote ambayo yanaendelea kutokea kwenye jamii yote, kwa sababu kazi yetu kubwa ni kukusogezea wewe mpenzi mtazamaji popote pale ulipo uweze kufahamu ni nini ambacho kimeweza kutokea kwenye jamii. Mambo vipi?
Safi mzima.
Uko poa?
Namshukuru Mungu.
Mambo yanaendaje?
Good good, sijui wewe.
Okay. Sawa, umeamua kushare na watazamaji mkasa ambao siku ya leo upo nao. Tunataka utusimulie mwanzo mpaka mwisho nini ambacho kiliweza kujiri, lakini pia ni mkasa upi ambao upo nao siku ya leo.
Wewe acha tu. Mikasa kama kawaida yangu, mimi sio mchoyo wa fadhila. Ninachopata lazima tushare na watu. Umeona, tujifunze kitu. Sijui umeelewa, ehe. Kwa hiyo yani mimi jamani, mkasa ukija tu ubaoni kwangu, lazima na nyinyi tushare ili maisha mengine yaendelee. Umeona, mimi mikasa yangu ile ile, isipokuwa story tofauti tofauti. Sijui umenielewa mpaka hapo mtangazaji. Hivyo yani siku zote mimi ninavyoanzaga nasemaga kwamba siku zote umaskini bwana umpendezagi mtu. Mimi hiyo ndo kauli yangu mbiu. Jamani, pesa ina raha yake jamani, pesa unaheshimika, pesa mtu anakusujudia, pesa mtu anakuogopa. Sijui umenielewa? Mtu hata kama akakufanyia kosa, mtu akija juu, mtu unajua wewe ana hela yule. Mimi namwachia Mungu. Sijui umenielewa? Ndo unamaliza hapo, ushaonewa. Unabakia tu mimi namwachia Mungu. Kwa jamani, umaskini yani haunaga faida kwenye maisha. Yaani watu ndio maana wanatafuta hela kwa hali na mali na kwa njia yoyote. Na ukitafuta kwa njia ya nguvu ya kiza, mimi naonaga yote sawa tu, hamna ubaya. Maana ukisubiria mpaka Mungu akushushie rehema zake sio leo. Una nafasi yako, unamjua mtu sehemu, ajipangilie huko, umepata kela chako, maisha yaende. Umeona? Bwana, kuna mkasa tena, si unajua tena mambo ya masponsor sponsor hivi, usione jitu sponsor huko juu lilipotokea. Basi kuna mkaka mmoja hivi alikuwa na mke wake. Kwa na mke wake huyo mkaka, maisha yao nayo yalikuwa ni ya kawaida tu. Umeona mjini, si unajua tena maisha ya mjini. Vile vile kwangu pakavu tia mchuzi. Basi yale maisha yavyoona hivyo akasema, sasa inakuwaje ya maisha, naishi vipi? Umeona inakuwaje? Akaendelea na yale maisha. Kidogo kuna kakake mkubwa akaambiaje, hivi inakuwaje wewe hayo maisha mpaka lini? Akaambia bro, mimi hapa mawazo yangu nataka tu nirudi kijijini niangalie tu maisha mengine. Mimi najua huku kwa mjini mambo yashanishinda. Umeona? Akatikia kakake, ina maana kwa mtoto wa kiume umefanya mawazo yote, ina maana hapo ndo ulipoamua au hapo ndo ulipofikia. Akasema kaka, sasa sielewi, naona huku hali ngumu, kodi huku inanidai, huku watoto sijui shule, huku sijui hivi na hivi, mimi kiukweli hali nini nimechoka.
Umeona? Akaambia sasa ina maana hata kwa kijijini sivyo hivyo. Akasema sawa. Kule nitateseka baada ya mwaka mmoja au miezi 6, chakula huku kule maisha ya kijijini na mjini tofauti. Kule nitateseka tu pengine miezi 6 au mwaka. Ninapolipa mama mwenyewe tayari familia yangu inakula. Lakini huku kila kitu pesa, maji ya kuoga pesa, chumvi ya kunywa pesa, kila kitu unachokigusa ni pesa. Tofautisha na kijijini. Kijijini kule utaenda kwenye mashamba yetu ya ukoo, utakata ndizi, utang'oa muhogo, utachemsha, maisha nini? Maisha yanaenda. Kwa hiyo ina maana mimi kwa maisha ya huku naona nini? Tayari yashanishinda kwenye changamoto za maisha. Inafikia hatua mwenye nyumba jana anakuja ananigombeza, anasema he, wewe ni mzigo tu. Kila kodi yangu ikifika unanifanyia vituko. Mtu hajui mimi na mazingira gani. Muda huo kodi mimi mwenye nyumba ananidai, mimi sijaingiza kitu tumboni mimi na familia yangu. Na mtu nafikia hatua mwenye nyumba anakuambia kabisa, wewe shida zako usihamishie kwangu. Yaani wewe unataka wewe shida zako nikuhamishie na mimi? Bro, kama wewe hela kulipa una bwana, fanya mpango tuniachie nyumba yangu mimi. Mimi nipate kukupangisha maisha yangu mengine yaendelee. Mimi sijakujengea wewe, sina udugu na wewe, sina ukoo na wewe. Mwenye nyumba anafoka. Yule kaka mdau wa nini anamwambia kaka yake, anamwambia kiukweli ni bora tu nirudi kule nyumbani kwetu, wazee wetu, baba yupo, mama ameshafariki, lakini kwa kulala kupo, nyumba ipo, ni bora nikalale kwa amani, lakini sina la simu kita tu. Leo inapasuka, najua mwenye nyumba kumbe pengine mtu mwingine. Kaka yake akaambia, shida ya nyinyi ndugu zetu bwana. Mtu unaweza ukamsaidia mtu wa baadaye kawa shida. Umeona? Akaambiaje kaka, unaongeaje maneno makali kama hayo? Mimi ndugu yako, jua baba moja mama moja. Wewe ukitaka kunisaidia nisaidie. Nipe msingi kaka, nafanya biashara. Akasema mimi msingi wewe mara ngapi nimekupa umeua. Umesema kwamba unataka uuze dagaa mchele. Nimekupa. Umesema unabadilisha biashara unataka uuze sijui nani njegele. Nimekupa. Shida iko wapi mdogo wangu? Akasema kaka, kwani mimi napenda niwe msingi? Haya, unaenda unachukua samaki, unaenda mtaani, unazunguka wewe mpaka jioni ngei. Jioni ikishafika samaki washachina, nani unamuuzia? Ndio unaporudi nyumbani familia inapata kula. Kwa mimi mwenyewe haya maisha sio kusema kwamba mimi haya maisha nini nayapenda. Haya maisha mimi mwenyewe nini binafsi nini yamenichosha. Umeona? Yule kaka akacheka sana. Akasema haya, hamna shida. Embu fanya kitu, sikia. Sasa akatikisa, kuna kitu nataka nikusaidie lakini sijajua kama utajiweza. Kaambiaje bro, mbona kauli zako kama zina vifundo vifundo sana? Umeona inakuwaje? Wewe funguka tu, unapotaka kumsaidia ndugu yako, wewe usiangalie la nyuma au vipi? Haya. Hamna shida, kesho nitakuja kukuchukua. Ila sitaki mkeo ajue chochote kwamba wapi tunaenda. Akaambia safari za kiume bro, mimi naanzaje kumwambia mke wangu? Umeona? Akaambia basi hamna shida, jiandae. Kesho kuna sehemu tunaenda, nakuja na gari yangu hapo chapo. Haya. Akamchukua akampeleka huko Luguruni. Sijui umenielewa? Kikili kikili ametoka da huko ameenda Luguruni. Kufika mpaka huko kwa mtaalamu. Umeona kufika akasemaje mtaalamu, mimi huyu hapa ndugu yangu. Akasema mimi mchezo wa kuniletea watu sitaki. Umeona hawa watu inakuwaga mtihani, wewe unawaamini. Akasemaje hamna nani mzee huyu hapa ujue mimi ni ndugu yangu kabisa. Sasa kama ni ndugu yangu kabisa, umeona haiwezekani azalilike, maisha yake magumu, vurugu mechi. Ule mzee akacheka sana, akasema wewe kwa kweli ila ana maisha magumu hapo, hata nikimwambia nipe 5,000 huyo hana. Mbona kweli akacheka. Sasa unatakaje? Akasema mimi nataka umnyanyue kama mimi nilivyonyanyuka. Sasa yule mdogo mtu anafikiria, kumbe kaka ina maana kanyanyuka, ina maana utajiri kaja kupatia hapa, anawaza kwenye kichwa chake. Kutokana mpaka anapelekwa changamoto mpaka anaongea pale, ina maana yule kaka hajui kitu chochote. Akasema basi hamna shida. Sasa umejipangaje? Umekuja kamili kamili kazi ifanyike au vipi? Akasema masharti ataweza, umemwambia huyo masharti yake? Umeona? Akasema sasa unapompa nini hayo masharti? Akasema haya. Akasema sikia, cha msingi hapa mimi nahitaji kondoo mmoja na mbuzi mmoja. Umeona? Ili nizike, nataka kafara ya kwenda. Na tunaenda kuzika kwenye kaburi alolala mtu. Bro wewe, mtu ambaye unamuona tajiri tu mheshimu wewe. Yaani usimuone mtu tu tajiri hivi, mheshimu.
Umepitia mengi.
Mpigie saluti, mtu amepitia mengi. Wewe kaka, wewe unalala. Kuna watu wanalala wewe, kuna watu wanafanya dhambi.
Wewe mtu kashajifia huko, ndugu zake wamezika, mtu anaenda kutishwa na mzigo mwingine juu wa vichwa vinafukiwa. Kaka acha, iache hii dunia, iache bro. Oh, mtu utasema hivi kuna Mungu. Mtu ana yani muda huo mtu kashachanganyikiwa haelewi. Basi.
Tatizo nampeleka huko.
Basi akasemaje sasa? Sasa akati anaongea yule mganga kwamba nahitaji kondoo, kwanza alitaka kwa mbuzi wawili, kondoo wawili. Umeona? Yule kaka anamwambia yule mdogo sasa ambaye anaita kwa tajiri, kakake alimpeleka, anamwambia sasa kaka, mimi hela napata wapi? Anamnongoneza. Yule mzee anamwambia usimnongoneze bwana, hata ukinongoneza mimi najua kila kitu, ongea tu. Wakaanza kucheka. Sasa yule mdogo anasema kumbe huyu na yeye hatari, kumbe atetu. Kaka akamwambia acha ujinga bwana, tuongee haya mambo wala usinongoneze. Akasema sikia nikwambie, huyu hana hata kitu hapo alipo, mimi ndo napambania ili pambano, umeona hana kitu. Akasema sawa, ila hamna shida, fanyeni mbuzi wawili hapo, kondoo mmoja na mbuzi mmoja. Kweli tunajua tena kwa kijijini wametafuta chapu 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 tena wale, ujue kuna wale wa 50,000 na kuna walaki. Umeona? Sasa kafara kama kafara vitakiwi vile vitu vidogodogo, vinahitajika mikubwa. Kwa hiyo alichofanya yule baba akasema haya 200,000 nani, 200,000 hizi hapa. Haya usafiri nani tunampata? Yule mzee akasema hamna shida, mimi na kijana wangu hapa na bodaboda, nikimwambia hapa chapu anakuja. Umeona, anaenda kunifaitia. Kwa hiyo ametoka hicho kijiji hicho hapo mpaka cha pili yake chapu tu, si unajua kwa Wamasai kula wafugaji. Umeona? Basi achofanya unapewa kaitwa bodaboda bwana, bodaboda 10 hapa ya mafuta, umeona 5,000 hiyo hapo ya kula, chapu kimbia. Bodaboda akashapewa 15 yake, anafanya hapa ajizi. Chapu yule nani akasemaje, yule mzee akasema hii kazi inafanyika usiku. Kweli mbuzi zikaja pale. Haya kalete baadhi ya kuku hapo wanne, kuku zikaja pale. Umeona yule kaka mtu anatoa tu hela. Hela tu zinachezeka, sijui umenielewa. 200,000, 15,000, inakuja mikuku pale minne, sijui umenielewa. Kwa pale mchezo nini, mchezo pesa na baadhi ya madawa madawa. Umeona? Mmeniletea hapo sanda, mmeniletea maji ya maiti hapo, mmeniletea sijui vikorombozo gani, vitu vile vya hatari. Wewe dunia simama nishuke, hiyo ni ya balaa. Basi vitu pale kuja, akasemaje sasa tunafanyaje? Akasemaje sasa wewe unajua kila kitu, nilishakufanyia tiba, unaelewa vizuri tu kwamba kazi yangu lazima kipatikane kitu hichi kitu hichi. Kwa nini kama unajua umemleta huyu ndugu yako singekuja folo? Akasema hamna shida, hamna shida mzee, mimi ngoja hapa chapu naenda. Umeona kweli? Mbona hapa hospitali, kwani hospitali hakuna? Yule mzee akaambiaje hospitali ipo hapa kama kilomita ngapi huko? Wenyewe wanajua kilomita sasa sijui na umbali dakika ngapi. Akasema hamna shida. Bro yule akamwambia mdogo wake tuliza wenge, washa gari yake huko mpaka hospitali. Umeona alichofanya, akaenda mpaka kwa mtu wa mochwari. Akasema sikia nikwambie mimi nina shida kipande cha sanda. Ila ile sanda ambayo alovalishwa marehemu, alafu unaichana kidogo. Ogopa sana. Sijui umenielewa. Marehemu yule ambaye tayari amesha nani tayari amefungwa ile sanda kwa ajili ya ndugu zake kwenda kumstiri tayari. Na yale maji aliogeshiwa yule marehemu ndo yanayohitajika. Yule kaka akasema hamna shida, hela si ipo. Si unajua tena watu wa mochwari muda wote wanakunywa zao konyagi, wanaona dili imekuja. Achofanya akachukua maji yake lita 1, sijui umenielewa, akachukua kipande chake kile kwenye mkasi, njoo njoo kidogo tu, haina mambo mengi, sijui chukua hilo la nini. Umeona? Basi akarudi na vile vitu kwenye gari. Kufika pale mama vikasomewa, fanya vurugu kila kitu. Akasema sasa sikia, huyu maisha amempiga sana mpaka mimi mwenyewe namuonea huruma. Sasa nataka leo nikifanya kazi nifanye ya ajabu. Yaani mimi huyu nataka miliki hela mpaka aseme hichi nini. Yaani mimi kwenye hiyo kamati sina sasa mimi ninachotaka, mimi nataka hapa tushafanya hizi kafara zote. Ila sharti la mwisho, mimi nataka huyu mtu, nataka mtu hapa. Nataka mtu huyu wa kulinda hizi mali au za kuita mali zije. Sasa kaka mtu anaangalia na mdogo wake, sasa mtu gani? Mdogo wa mtu anaanza kumwambia ndugu yake, sasa ndugu yangu, si watata kwa wanangu jamani hapa. Akasema tulia, kwani akitaka kwa mwanao vipi? Kama una watoto wanne kutoa mmoja una hasara. Ndugu mtu mimi sitaki, kama watoto sitaki kaka. Akamwambia tulia wewe, utaki nini wewe? Mbona unakuwa moga wewe? Sasa unakuwa na watoto 6 au 4 alafu una maisha ndo nini?
Acha uchizi wewe.
Tuwe mmoja alinde mwenzie.
Wewe vipi? Lazima ujitolee mtu sadaka, mmoja aondoke huko ili wengine wapate kuishi vizuri. Utaki nini? Basi yule akanyong'onyea akamba, sasa kwanza tulia kwanza, mzee mwenyewe hata hajaongea hapa kwamba inahitajika huyo, akasha kwamba inahitajika mtu wa kulinda mali. Je, unajua nini? Tulia basi. Pengine akiombewa mke wako. Mke wangu nampenda, acha uchizi wewe. Ukiwa na hela wanawake kibao wewe. Wewe vipi? Kuna huko akaangalia mzee akasema, sikia nikwambie. Mimi hapa namuona mdogo wenu yupo chuo hapa. Mimi huyu ndo namtaka. Kwanza yule kaka mkubwa alimpeleka mzee, leo imepiga pa. Kutokana yule dogo sasa, yule kaka ndo anemsomesha. Alafu dogo ana akili mbaya. Sijui anasomea nini huko, sijui degree ndo kubwa.
Degree ya kwanza na masters na PhD.
Kuna degree na PhD. Kubwa ipi hapa sasa?
Degree inaanza inafuata PhD. Master ya kwanza ya mwisho.
Degree ndo kubwa. Sasa unaambiwa na akili yule pale hatari. Akasema sisi ndo tunemtaka. Yule kaka mkubwa anaambiwa akachoka. Je, ampoteze mdogo wake kwa ajili ya mdogo mwingine anyanyuke au akatae ya masharti? Akafikiria kichwa sasa kinauma, akamwambia mzee, je, uweze ukatubadilishia masharti? Akasema a, huyu ndugu yako nyota yake ipo chini sana. Yaani nyota yake ipo chini, si unaona tumepiga makafala ya makuku ya mbuzi, makondoo, lakini huyu nyota yake ipo chini. Kwa hiyo ina maana huyu nyota yake sio ya pesa, yaani huyu bila kuja huku angekufa maskini. Sijui umenielewa kaka?
Kufa maskini.
Ehe, yani kwenye maisha ujue unaweza ukawa na nyota tu ya kawaida kushika shilingi 200, sio ya kumiliki 100,000. Kwa hiyo sisi nyota jamani zinatofautiana. Kaka, mambo mengine unaweza ukacheka. Kumbe maskini ya Mungu wewe kaka, kila ukijitahidi mama ukipata kile laki au 50,000 inaishia. Ina maana nyota yako sio ya kwenda mbele.
Sio kwenda mbele.
Akamwambia nimejaribu kufanya hivi vitu vyote, si unaona wewe nilivyokufanyia? Chapu tu una hela zako. Lakini huyu ndugu yako nyota yake chini balaa. Kwa sasa hii lazima nyota yake ipandishwe na mtu. Na kwa haraka haraka nyinyi mna mdogo wenu wa kiume. Anatikia kaka mtu yule pale akasema basi mchukue mdogo wetu wa kike. Umeona? Akasema a, sisi tunamtaka huyo huyo wa kiume.
Kaka huyu.
Huyo mtoto alikuwa anasomea sasa udokta.
Okay.
Inabidi wakae pembeni kwanza washauriane. Sasa yule mdogo anasemaje, kaka nisaidie bwana. Wewe ulisema hata wanangu mmoja akiondoka analinda wengine, akasema ushasema wanao, huyu mwanao. Hili swala gumu dogo bwana tu ubaki hivyo hivyo. Kaambia kakangu sio kweli. Kakangu mimi nitakuwa mbaya bwana. Kaka mwache tu, mwache dogo. Sasa kaka nielewe. Kaka akamba mimi sielewi. Yaani bora ubaki tu na umaskini wako, kama kufa maskini ufe. Akaambia, akapiga magoti akasema kaka ni stili, nazalilika mimi ni stili. Yule kaka kichwa kilimuuma. Akasema haya mganga tumekubali, kakubali lakini leo inavuta. Mganga akamwambiaje, sasa wewe nafsi yako haitaki kabisa, mbona umefanikiwa? Je, mimi huyu nikimwambia alichofanya? Embo acha hayo mambo bwana. Mkija hapa kuna mambo mawili yote lazima mkubaliane nayo. Umaskini haumpendezi mtu. Wewe una miela kama hivyo, unamwona ndugu yako anateseka. Mbona wewe yule mtoto wako wa mwisho tayari wewe umemzika juzi hapo. Au unataka niongee? Mwache mwenzio naye afaidike bwana. Anamwambia, anamwangalia nani kakake, kaka, kumbe yule mtoto tulozika. Dogo zima basi, zima ngoma. Vipi dogo, tulia basi mtu. Mimi nimeua ndio mtoto wangu, wewe vipi? Si nimeua mtoto wangu, shida iko wapi? Basi ikafanyika, unaambia akasema sikieni nikwambie, huyu atakuja likizo. Akija likizo fanyeni hivi, fanyeni hivi. Umeona basi kazi ile pale ikafanyika vizuri, yule mtoto akaja likizo, kuja likizo akaondoka, wakamkusanyia kila kitu. Kitendo cha kuondoka yule mtoto akapotea kwenye mazingira ya kutatanisha shuleni. Ina maana alipotea kabisa. Yule bibi mkubwa alivyokuja kusikia, unaambia kilio, mtoto wangu yuko wapi? Mtoto wangu yuko wapi? Mbona? Basi wakatafuta wakatoa mpaka kwenye vyombo vya habari, lakini watu wawili wanaelewa. Lakini sasa kwenye ile hali lazima naye uonyeshe moyo. Umeona yani yeye ndo wa kwanza kwamba picha My TV nyinyi jamani, hawa mabosi nyinyi.
Achana nao. Aende unaambiwa mara huku, unaambiwa kwenye picha sijui My TV, kwenye matelevisheni mama, maana kwenye miredio mama, mara kwenye mitandao ya kijamii mama, tunamtafuta. Kumbe yule ndugu tayari nini kashazukuliwa. Tena bora unaambiwa yule mtu ambaye anakufa alafu huku watu wanafanya mzukule, yule kapotezwa.
Okay.
Basi anakwambia kurudi nyumbani, anakwambia yule kaka alipanga chumba na sebule. Anakwambia ile kazi ilivyofanyika ile usiku, haya hajakaa hata siku 5 ndo mdogo wao amekuja ameondoka. Anakwambia ile usiku sasa analala, anasikia kama mlango unafunguliwa. Akwambia kutoka sebuleni anamkuta ndugu yake kavaa suti kasimama hivi. Akwambia nusu azimie. Unajua kwamba kama hujazoea hayo mambo ya mauzauza. Unaambia anampigia simu kaka yake. Hivi na hivi na hivi. Akaambia huyo ukimwambia tu toka na nje, njoo mpaka huko anaelewa. Kufika mpaka kule unaambiwa inabidi uende kwa mtaalamu. Akasemaje huyo, inamaanisha afokuja huyo amchukua muhifadhi, huyo ndo anatembelea nyota yake.
Okay.
Kutokana huyo nyota yake ipo hafifu. Akaambiaje sawa, lakini huyo hapo kumbuka kabisa kwamba nini? Kumbuka huyo hapo ana chumba na nani, chumba na nusu, yani tuseme chumba na nusu, chumba na sebule. Umeona? Sasa wewe unavyosema kwamba akae naye anakaa naye vipi? Akasema wewe huyo kwa kuwa ameshaonekana hapo tayari, sasa hivi huyo ndugu yako atakuwa tajiri. Basi kila anachoshika kinashikika, kila anachokamata kinakamata. Kama faida mara moja inakuja faida zaidi ya mara 50. Kweli alichofanya akapanga nyumba nzima. Mtaalamu akaambia, je, hakikisha huyo mtu nini unamwekea chumba chake na choo kimoja kisifunguliwe. Kweli akafuatisha hivyo hivyo, basi kaenda kajenga, unaambiwa bonge la gesti huku Dar. Basi katika kujenga gesti na mke wake sasa maelewano hayaendi vizuri, lilikuwa hayaelewi. Inabidi sasa afanyeje? Mwanamke akaambia, sasa mimi mume wangu mbona sielewi, upo bize, muda mwingine usiku unaamka, mambo hayaeleweki, inakuwaje? Akaambia, je, wewe usijali mke wangu, wewe cha msingi yache mambo kama yalivyo. Umeona? Basi ile hali mwanamke sasa anashangaa, mume wangu utajiri wa ghafla. Lakini sasa ambacho hujui, wanawake sisi tushazoeaga maisha yale ya nini, ya kulizika kwamba mume wangu anapopata ujaji sana. Basi alichofanya yule kaka akampeleka gesti yule ndugu yake, kumpeleka gesti, umeona. Kwa hiyo chumba kikawa hakifunguliwi, nafungua natembea nazo.
Alimbadilisha.
Sasa si ndo muda huo tayari kashafanikiwa kule kwake, tena inabidi amhamishe. Basi kumweka hapo, naambiwa kazi kaendelea, akawekwa chumba kimoja, bafu moja, umeona, choo cha peke yake. Ndio maana kuna bafu alifunguliwi, choo hakifunguliwi, chumba hakifunguliwi. Umeona? Basi hata ile wafanyakazi wa guest mle wanaambiwa kabisa marufuku kufungua hichi, kufungua hichi. Na watu tuseme wakienda pale, tuseme kwenda kulala kwenye ile guest usiku, wakienda kuoga, umeona, wakienda kuoga saa 6 saa 7, vile vitu ambavyo havifunguliwi wanasikia kabisa mtu anaoga au anapiga mswaki. Hey! Wewe acha, yani haki.
Wanaishi kama tunavyoishi.
Ehe, umeona sasa kwenye upande wa chakula ndo sijajua ikoje, lakini anaishi kila kitu. Basi ile hali ikaendelea pale. Katika kuendelea, yule kaka kazidi kufanikiwa na kufanikiwa na magesti sehemu mbalimbali nje huku nani huku Tanzania huku, yani Dar huku ana gesti, Tanga huko, Arusha, Moshi ana mijumba, unaambia migesti inafumuka. Kaka ana hela chafu. Umeona? Ah, yule mwanamke alivyoona hivyo akasemaje, hapana. Hii hali sasa tulete. Mbona mume wangu sasa zile sasa yale mauzauza, muda mwingine unaambiwa yule dada akilala anamtokea shemeji yake kavaa suti. Sasa hiyo suti alovaa alikuwa kamaliza chuo kile cha kawaida kabla kwenda kusomea hiyo sijui degree. Kwa sasa ile picha ile ile, sijui umenielewa. Sasa yule dada anamwambia, je, mume wangu, mbona mimi nimemwota shemeji kavaa suti na kwaje? Nyie shemeji huyu kupotea kwake hivi nyie mmechunguza kweli? We achana na hizo habari bwana. We vipi? Sisi tulienda huko, tumeenda hospitalini, tumeenda mpaka sehemu za mochwari, tumetangaza kila sehemu. Kama kapotea kapotea. Sasa unaniulizaje? Kama umeota si umeota tu. Kwani wewe uotagi ndugu zako? Wewe waoti? Sasa nakwambia anamuuliza, lakini mwenzie yani ana paniki.
Yaani anamuuliza tu kiustaarabu, yeye ana panic. We ndugu zenu, ina maana wewe hujawahi kuota, hujawahi kumuota babako wewe? Tokea afa hujawahi kumuota? Akasema sawa, mimi namuota babangu kwenye ndoto, kashakufa, kwani ndugu yako kafa? Achana na hizo mada, una cha kuongea. Yule dada unaambia akikaa na una vituko sasa mle ndani. Vituko unaambiwa, yule unaambia kaka ndo anazidi kupanda. Yule kaka unaambia kwanza, yule mtaalamu alimwambiaje kwamba hii kafara kwa kuwa wewe kaka mtu umemsaidia kumtolea hela, ilitakiwa na hela yake. Akishafanikiwa aje alete fungu kwa mkono wake. Yule kaka akaenda akatoa fungu, akaambia sasa mzee, unaweza ukanibadilisha masharti kutokana sasa mdogo wangu. Akasema hiyo ndo ngumu. Yaani mdogo wako fanya kama umesika. Sijui umenielewa, kutokana wewe nyota yako nishakwambia hamu ya kwanza kwamba nyota yako ipo chini. Kwa hiyo ina maana wewe nyota unaitumia, yani yako ipo chini imeboostiwa na huyu mwezio. Sijui umenielewa, huyu mdogo wako ana akili balaa. Sijui umenielewa, na ana nyota kali hatari. Kwa hiyo wewe nyota yako ilikuwa chini. Kwa hiyo unavyosema huyu arudi, ina maana sasa wewe utabaki hauna kitu. Huyu anaposema tumtibie, yote inawezekana. Akishapona ina maana wewe umefilisika. Sijui umenielewa? Kwa hiyo inabidi huyu aendelee tu na hiyo hiyo harakati yake. Sijui umenielewa? Basi akasema hamna shida. Basi vaendelea kule, wakaendelea na maisha yake. Kuja unaambia, anamwambia kakake, kaka tunafanyaje mdogo wetu? Mama yetu yule mamake mzazi sasa akahangaika huko na huko huko na huko, mwisho wa siku yule mama akapata pressure akapoteza maisha. Umeona, mama mzazi wa wale wakaka wote. Kwa hiyo ina maana baada ya kuona yule mdogo wake, yule mwanae mdogo wa mwisho hajapatikana, yule bibi alishindwa kuvumilia ile hali. Akapata nani pressure, umeona pressure kakimbilia kichwani. Basi kazi ikaishia hapa. Yule kaka leo ilimuuma, alilia. Katika kulia inabidi aanze kumnani kuongea na kaka yake. Hivi unaelewa kwamba ime nani huyo hapa imesababishwa kwamba afe kisa sisi tulivyomchukua yule. Akasema sikia nikwambie mdogo wangu, hebu achana na hizo habari. Mama mwenyewe yule pale tayari mtu mzima, umri ushaenda, sijui umenielewa, siku zake ishafika. Sasa yeye 1 2 3, sasa yule mkubwa nini anampa moyo mdogo mtu. Kama kapumzika mwacha akapumzike, wewe vipi? Si unajua watu ambao tayari washapitia kwenye masharti magumu ya utajiri, kwa anaona hata huyo mamake avoenda mwache aende, maisha yaendelee. Blondo anampa ule, kaambia basi. Basi utajiri ule ukaendelea. Kaka unambana alikuwa anamiliki gesti 5.
Alikuwa anamiliki nini na nini?
Alikuwa na costa ambazo hazihesabiki. Alikuwa na magari ambayo anaenda mkoani huko. Sijui umenielewa? Alikuwa na miduka sijui ya simu, maduka ya jumla. Yaani nikikwambia ni tajiri yule ambaye ni tajiri. Sijui umenielewa, yule ambaye mtu anamiliki zile pesa hela chafu. Sisi tunasemaga kwamba hela chafu. Sijui umenielewa? Oya, watu wanaweza bro. Watu wanaweza. Basi ile hali ikaendelea. Yule sasa yule kaka sasa anavyozidi kwenda kule kwa mtaalamu ndo mambo anakuwa hivi.
Anakwenda kutoa fungu.
Akaambia sasa sikia nikwambie, hapa nataka wewe umiliki pesa mpaka uone unachanganyikiwa. Akasema sasa nyota yako ipo juu, imepanda kuliko ya kakako. Na kweli sasa dogo akawa yupo juu sasa kuliko yule kaka mtu. Sijui umenielewa? Yupo hivi. Kutokana na yule tayari wana nyota mbili wanazotumia. Yule kaka mtu kafara sikatoa tu mtoto wake, nyota yake ile ile ya peke yake. Basi ishu ikaenda akasemaje, sikia nikwambia hapa kila Ijumaa unachinja. Ijumaa chinja ng'ombe zisizopungua 5. Yaani unachinja ng'ombe hizi 5. Toa sadaka kwa watu maskini. Jamani, sisi tu tunashobokeaga jamani msaada mama na vibakuli vyetu. Ile mbaya.
Nyama hizo.
Hey, jamani, sio za watu, ni ng'ombe kabisa, ni ng'ombe kabisa unakula, lakini hatuijui.
Kula nyama za watu.
Yaani hatujui kwamba hii nyama tunayekula mtu anaitoa sadaka kwa ajili ya nini? Vile vinyota vyenu ndo mama vinadokonyolewa dokonyo, dokonyo. Nyie tena mnakimbilia mama na bakuli. Mimi mwenzio mlafi wa nyama. Lakini nisikia sijui mambo ya misadaka, mtu anatoa sadaka sijui nini, mimi sili. Kutokana mimi hayo mambo nayajua. Sijui umenielewa, mimi sili bro. Yaani hata kama nimeshinda na njaa kutwa nzima, mimi sili nayajua. Hamna mtu sijui tajiri ghafla tu sijui anachinjisha ng'ombe au mtu anachinjisha mbuzi. Inahitajika damu kwenye ule mnyama. Sijui umenielewa, nyama mnakula nyinyi. Damu inaenda wapi? Kwa hiyo yani unaambiwa kama hujui haya mambo, Wewe utachanganyika, utashangaa wenyewe utako inazidi kudumaa. Kutokana na wale wenyewe kuna mambo ambao nini wanayafanya. Sijui umenielewa mpaka hapo kakaangu wewe. Kwa hiyo kama wifi huko kuna nyama huko mtani kwenu mtu anachinja anatoa sadaka, niogopa sana. Basi ile hali imeendelea. Kuna chumba kule ndani kateua, ina maana sasa cha kumwaga nacho damu. Anamwaga damu. Anachukua vile vichwa vya mbuzi anatupia ndani, damu na vichwa vinatupiwa ndani. Sijui umenielewa, na usitegemee kwamba eti hivyo vichwa vinakuwepo. Wiki hadi wiki akienda vichwa hamna na damu hamna, anakuta kweupe kama hamna kitu. Basi ile hali ile sasa. Yani utajiri wote lazima utakutana kidogo na vipengele fengele, mwenyewe anaona kawaida, mwenyewe anaona fair. Mwanamke sasa, ile mwanamke hapo ndo alipoanza kupata hofu. Mume wangu anachinzisha. Anaingia na damu chumba kile, anaingia na vichwa. Mbona havitoki? Yule mama ndo alipoanza kupata hofu. Anamuuliza mume wake, kuna kitu unanificha? Akaambia, we vipi bwana? We tulia bwana, tulia ule maisha. Tulia ule mema ya nchi. Sijui umenielewa. Unauliza uliza nini? Yaani wanawake wa Kiafrika bwana, wanawake wa kibongo bwana wana shida sana.
Kama hela unapata.
Yaani mtu alikuwa anashindia mlenda asubuhi, mchana, jioni. Sasa hivi unakula unachokitaka. Mke wangu ulikuwa kama kinyago cha mpapule. Sasa hivi mama kweli unakalia mwenyewe, una drive gari yako. Unakwama wapi? Acha kuuliza mambo ya kiume, acha aende ya kiume.
Okay.
Yule mama akasema, Mungu wangu, ngoja na mimi hapa hapa sasa nianze mpango wa kujenga kabisa. Mama unapana bana, mara na shida hivi, mara saluni, mama kanunua na eneo lake, mama kajenga nyumba yake. Mama ndo mambo mondani, vitimbwili vya kila designer. Yule baba mama akichelewa, mama asiende kuweka hiyo kafara ndani, mama akulaliki. Hai dada tu, mwisho siku akasema, baba mimi nachukua nangu tuachane. Mwanaume akasema, kukocha ngumu. Tena nikikuacha itakukosti. Kuna baadhi ya mambo yangu umejua A to Z, unaniachaje? Unaniachaje? Oh bwana, mimi ndo hivyo. Kama vipi tuachane? Akasema, swala mimi la kukuacha wewe gumu. Yaani hilo sawa. Basi yule mama unaambiwa anaenda kumwambia mamake mzazi, mama, mimi sielewi, simuelewi mume wangu. Akaitikia yule mama yake. Akasema tunajua, mbona inavuma kwamba mumeo zile mali sio kwa uwezo wa Mungu. Hivyo nakuonea huruma sana mwanangu. Na si unajua tena, ujue kama mtu tajiri ule unaibuka ghafla binivu, kila mtu lazima autilie mashaka. Akasema nakuonea huruma. Sasa kama baba akaanza hiyo kazi ya utundu tena, mshakuwa utajiri wa ghafla binivu, mwisho tena mtanitoa hata na mimi mama mkwe. Au mwanangu upo hatarini, au wajukuu zangu wapo hatarini. Akasema mama, mimi naachana naye. Akasemaje sasa mwanangu, hata ukiachana naye haisaidii, yule tayari ameshajiingiza kwenye agano lake. Umeona inakuwaje? Na kama hivyo na wewe ushaisi unajua mambo mengi. Akasema mimi sijali. Ni bora nirudi kwenye hali yangu ya chini, nile ugali dagaa hata kula tukutwa mara tatu kuliko hiyo eka eka mwenzangu yeye ana enjoy, mimi sitaki. Basi alichofanya yule dada akajaribu kutia visa vote, yule baba ndo hataki kumwacha. Namba mimi sikuachi, mimi naye tufe wote. Mimi baadhi ya mambo yangu unajua, unaniachaje kiasala sala? Hai, yule dada akasema utaniacha, ngoja nikufanyie balaa. Dada una mpaka anza kutembea na wanaume ovyo ovyo mtaani. Sijui umenielewa, nia tu kumtia hasira yule baba nini? Waachane. Basi yule baba, ai, fanya unavyofanya, yeye anajali sasa. Anajua kabisa huyu nikishamwacha akitoka nje, umeona, ina maana atatoa siri kwamba mume wangu alikuwa anachinja vichwa vya ng'ombe na damu anamwaga chumbani, si ndio? Kwa kile kitu yeye ndo nini alichokuwa anakiogopa. Kwa hiyo yule visa vyote anavyofanya yule dada, yani yule mwanaume hatajali. Umeona maisha yanaendelea. Basi ile hali ikaendelea, yule unaambia yule kaka ndo akabaki huko Mzukula na chumba chake.